Naongea. Aya, mjambo kwanza.
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba. Naitwa Mama Wawili aka Mkwewe Chama. Nimerudi tena Mkwewe Chama.
Mkwe wa chama.
Ehe, unakumbuka chile chama ya Horoya? Mimi ndo Mkwewe Chama nilompa mwanangu bure.
Ala.
Ndo mie
Kwa sasa hivi amerudi nyumbani huko na
Na mimi nimerudi naye kama kawaida, ameanza upya. Mambo nimeyaona leo.
umeona.
Nimeyaona. Ule mpira tunaocheza kila siku kama tumevaa pepazi sio mpira wa leo. Leo tumecheza vizuri. Japo tumefunga.
Mmeridhika mashabiki?
Tumeridhika, tumeridhika kama alivyoridhika wao jana, na sisi tumeridhika, na sisi tunasubiri wa bwana nyumbani.
Isije kwa ya usoni tu moyoni.
No, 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 no. Tumeridhika, tumeridhika kwa mpira uliochezwa leo. Mpira uliochezwa leo sio mpira ulikuwa unachezwa siku za nyuma, tuendelee na kurudi nyuma. Wanaocheza tumewaona, ehe, sio ule mpira ambao tulikuwa tunacheza kama awali kabla ya mechi ya leo.
Kama mechi ipi labda amecheza vibaya?
Ni zote za nyuma tumecheza vibaya, zote za ligi za hizo nani, tumeanza vibaya kwa ujumla, total tumeanza vibaya,
Lakini leo unapiga makofi.
lakini leo kidogo afadhali, alhamdulillah. Yaani hata kama mtu umefungwa moja, lakini umekaa unaridhika. Mimi ndo shoshu babu wangu na samaki, ndio wa samaki tena mchezo wa nazi bali kwa nyumbani.
Lakini uhakika wa makundi hamna mpaka sasa hivi.
Sina mia mia kwa kweli, mpaka tuione mechi hapa itasemaje. Ehe, lakini sina mia mia kwa tulipofikia, ambapo hata point kama hapo tunasema kwamba hata point moja hatuna sijui nini, sina mia mia, lakini tumecheza, sio wa kwanza sisi kutoka, hata kama tutatoka tunajipanga, tulishajipanga, tutajipanga.
Kiwango cha mkoa wako kule chochote
Nimemwona na vizuri kwamba mpira unaanza, sijauona mwanzo, ila nimeona kipindi cha pili na mpaka naingia yeye, nimeona yani kwamba vitu vimebadilika. Hata yule bwana Agei sijui Agei sijui naye pia yuko vizuri.
Libasse Gwe
Nimekia bwana Kamara naye yuko vizuri, namuelewa sana.
pale golini,
Ehe, golini napaelewa vile vile. Wengine angekuwa mambo pale mwisho alipopiga mabwana kama katoa kwenye pembe nguzo hivi pale, hizi goli tunatafuta.
Lakini sasa hivi mna amani kidogo,
Yaani tuna amani kwa kweli, japo yaani tumeona leo tu kidogo tuna amani. Tunasubiri na hapa wakija tuone itakuwaje, na tunasubiri ligi kuu pia tuone itakuwaje. Afadhali ya jana tunasema sio sana sana tunavyokuwa vile, tia maji tia maji, akishika mpira huu unasikia shida, akishika yule unasikia kero, lakini kidogo amechanganyika na wale wageni leo. Aka tunashukuru alhamdulillah, tulichopata ndio riziki yetu, sio kama wenzetu wanaojifanya oh, sisi wale tumewana nini, kumbe jana wametoa sana jana wamepigwa sana ulimi. Mwana kabia jicho, watu wanapiga sana ulimi, wanapiga sana mambo yetu.
Lakini mmecheka kidogo, lakini kidogo
Tumecheka kidogo, lakini kidogo tumecheka,
wale wanageuka nao
tunageuka na kama wanavyogeuka nao, ila sisi ndo hatusemi yale mambo yetu kwamba yule hapa tunakuja kumuua. Sasa hivi sisi hatuna ile timu ya kusema hapa wewe tunakuja kumuua, hatuna. Yaani bado hatujipi mia mia.
kwamba nyie sasa hivi mashabiki wa Simba sasa hivi lolote linalotokea na
Alhamdulillah, tutaanza upya katika mashindano ya kimataifa,
kifupi, tunasubiri msimu ujao.
tunasubiri msimu ujao.
Msimu huu
Ehe, lakini wakigeuka tunageuka nao, tukiwafunga sawa, bado itakuwa utukufu na sifa tunapata sisi kama tutawafunga. Ehe, bado kumfunga Mwarabu nyumbani kwetu kazi, wala sio kazi rahisi. Yule Al Ahly alomfunga alofungwa na Simba hapa goli moja mpaka mbekazoni akatakiwa mbele huko, si mchezo. Sasa wenzetu washawahi kumfunga Ahly hapa, hajawahi. Sasa wanajigamba nini wakati wanasema hawajawahi? Sisi tunashukuru Mungu tumecheza mpira mzuri ndio nini. Nyie jana mmecheza mpira mzuri yani.
Mmemfunga Al Ahly hapa, lakini si ndio wanasema anakuja
Mmemfunga Al Ahly kwa yake. Hawawezi, labda mpige 4-4-2. Hawawezi. Labda wafanye vitu vyao nje ya uwanja, lakini kwa kumfunga Al Ahly hapa na ndevu zake kaja mama Aishu anakwenda Aishu, hawawezi, hawawezi.
Yanga
Naongea kwa herufi kubwa, hawawezi.
wao wamejipanga,
Bwana wajipange nini? Wanajipanga nje ya uwanja, watajipanga ndani ya uwanja, wanaweza. Kwanza mfunga huko nyumbani kwao. Jana nakwambia, naongea Kiswahili kigumu sana. Jana ametoa sana madole. Maana sikutaka kusema mambo ya madole, lakini jana ametoa sana madole. Pigwa sana, nyonywa sana ulimi jana.
lakini wanakuja nyumbani.
Wakuja nyumbani sio shida, sisi tunaweza kumtoa yule Mwarabu yule huyo Ali. Kumtoa sasa nyumbani kwake hapa na ndevu zake kaja tu chukuchuku bila chuku. Hatuwezi. Hatuwezi, tusiongopeane. Tumesajili, si mnajifanya mmefanya hivi, mmefanya hivi, haina Pacome, haina Zouzoua. Wanakufa kule kule amani. Labda wafanyie vitu vyao nje ya uwanja, nimesema. Nje ya uwanja sawa, lakini sio ndani ya uwanja.
Vituko vya nje ni vipi?
Wawaroge, wawapunguze nguvu, wawapulizie madawa na tutawapa njia. Wao wanapaga zao njia.
Yaani kiufupi ni kwamba wote mbaki Bongo.
Sio swala la kubaki Bongo. Wanaweza wao kwa sababu na point wenzetu wanaweza wakaendelea wakapata hizo pointi, lakini sio waje hapa wasema mfunge Mwarabu na wamevaa tu chupi bila gagulo, itawavuka.
Hapa itawavuka chupi, tusiongopeane. Najua tu ndani huko wakukariki huko saizi kila mtu ana labda mganga Pemba, mashariki, magharibi, hawana uwezo wa hivi kavukavu bwana, usituongopea hapa mchezo.
Mkwake chama.
Mkwele Chama aka Mawili Tommy katika pesa.